Hiyo ya hali ilivyo katika sekta ya afya. Nataka tuelekee Kisumu ambapo kutokana na kukamatwa kwa kiongozi wa upinzani wa Uganda Dr. Kizza Besigye humu nchini hadi kwa kundi la Rapid Support Forces la Sudan kuandaa mkutano wa kisiasa humu nchini, serikali ya Rais William Ruto imeendelea kupokea shinikizo kutoka kwa Wakenya kuhusu sera yake ya kigeni inayohujumu nafasi ya kidiplomasia ya taifa. Bramwel Bwire yupo Kisumu na anazungumza na Davis Okombo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera za kigeni ili kuhusu hatima ya taifa kutokana na hatua hizi za Kenya katika masuala hayo mbalimbali. Hebu tusikilize Bwire, hali ikoje kutokana na hapo jana tumeweza kuona Rapid Forces wale wa Sudan wakifanya kikao chao hapa jijini Nairobi, na leo asubuhi tumeona kauli nzito kutoka kwa serikali ya Sudan ikikemea taifa la Kenya kuweza kuruhusu Rapid Forces kufanya mkutano wao hapa jijini Nairobi.
Shukran Yeri, na si hayo tu, taifa hili limekuwa likija katika shinikizo kadha wa kadha. Kumbuka kwamba mwaka jana vilevile, kabla hajakamatwa Dr. Kizza Besigye ambaye ni kiongozi wa upinzani kule Uganda, mwezi wa 7 kulikuwa na watu 36 walioaminika kuwa ni wafuasi wa FDC waliokamatwa hapa jijini Kisumu wakihusishwa na vile visa vya ugaidi dhidi ya serikali ya Uganda. Lakini yote tisa hayo imekuwa ni mambo yamekuwa kibua mchakato ambao si wa kufurahisha haswa katika wataalam wa masuala ya kidiplomasia pamoja na sera za kigeni. Kwa sasa niruhusu niseme na Davis Okombo ambaye yupo hapa. Mambo mengi yanaendelea kufanyika katika taifa hili, yote yakionekana kutishia diplomasia, nafasi ya diplomasia taifa hili la Kenya. Labda kukamatwa kwa Dr. Kizza Besigye kumepelekea wale wanaharakati kuweza kuitisha maandamano siku ya Ijumaa. Labda nafasi ya Kenya katika sura ya kidiplomasia katika bara Afrika na pamoja na ulimwengu mzima ipo vipi?
Kwanza kabisa ningependa kusema ya kwamba malengo ya sera ya nje ya Kenya inaongozwa na malengo mbalimbali. Moja yao ni kuweza kuleta ile tunaita ushirikiano pamoja ya kimataifa ama kwa Kiingereza tunaita international cooperation, ambapo serikali ya Kenya inastahili kujenga uhusiano kama huo. Lakini jambo ambalo lilitokea hasa kukamatwa au kutekwa nyara kwa Daktari Besigye ni jambo ambalo imedhoofisha sifa nzuri ambayo taifa la Kenya imekuwa nayo kukaribisha wakimbizi wa kisiasa na wale wanaoteswa katika mataifa mbali mbali. Kitendo hiki cha kutekwa nyara na kupelekwa Kampala, Uganda, kinyume na sheria ya Kenya imefanya taifa hili lionekane kama taifa lisiloheshimu haki za kibinadamu na sheria ya kimataifa. Na hili litafanya taifa hili likose sifa nzuri, vile vile ile investor confidence ama imani ambao wawekezaji wanaweza kuwa nayo katika taifa hili itadhoofisha, na watu wataogopa hili taifa, wataona ni kwamba ni taifa ambalo haki za kibinadamu haziheshimiki.
Labda tuzungumzie Rapid Forces Support Group, ile ambalo ni kundi ambalo limekisiwa kuwa la kigaidi kule Sudan, limekuwa likipigana na usimamizi ama serikali ya kule. Jana wamekuwa na mkutano humu nchini na wanaonekana kutishia kwamba ama kuelekeza mambo yako kwamba huenda watatangaza serikali mbadala ambayo inalenga kuleta imani ama amani katika taifa lile la Sudan. Leo asubuhi taifa la Sudan limeweza kutoa taarifa kali sana dhidi ya taifa la Kenya. Hii inamaanisha nini ikizingatiwa kwamba Kenya ipo katika East African Cooperation pamoja na ile IGAD?
Ya msingi kabisa ni kuweza kuelewa jinsi RFS ilivyokuwa, na wakati wa utawala wa Rais Bashir, RFS walikuwa ni kikundi walioitwa Janjaweed Militia ambao waliua watu Wasomalia wa kiasili ya Kiafrika waliuawa kule Darfur, na hiyo ndio ilifanya Rais Bashir kuweza kushtakiwa katika ICC ingawa hakuweza kupelekwa huko. Vile vile tunapozungumza hivi sasa, ripoti za BBC zinaonyesha ya kwamba watu 200 wamewawa kule West Nile, Sudan na kikundi hiki cha RFS. Vile vile RFS iko chini ya kile tunaita international sanction ama vikwazo vilivyowekwa na serikali ya Marekani. Na tunapowashangilia na kuwakaribisha hapa nchini Kenya, jambo la kwanza ni kwamba Kenya inachangia kugawanya mataifa ya Afrika, na ni lazima tuseme hili ni kitendo mbaya sana. Unakumbuka katika nchi ya DRC wale viongozi wa M23 ambao sasa hivi wanaelekea Bukavu, wanataka kwenda hadi Kinshasa, na wamesema kwamba wanaenda kung'oa mamlakani Rais Felix Tshisekedi. Hii inaonyesha ya kwamba serikali yetu imechukua upande katika armed conflict ambao iko Afrika, na hii itadhoofisha ile sifa ambayo Kenya imekuwa nayo ya kuweza kufanya amani katika taifa. Unakumbuka watu kama General Sumbeiywo walioleta amani kule South Sudan. Unakumbuka watu kama aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Hawa walikuwa top diplomats walioweza kuleta amani hapa Kenya. Lakini wale tunao wakati huu ni wale wanaenda kuleta shida hapa Afrika, na itafanya Kenya ikose msimamo mzuri, na ndiposa hata uchaguzi wa AUC umeona jinsi tumepata shida kubwa sana kwa sababu ya ukosefu wa policy mzuri ya foreign policy. Ndio maana Kenya imekuwa na shida mingi, na ningependa kuuliza waziri wa mambo ya maswali ya nje, Bwana Mheshimiwa Musalia Mudavadi, tafadhali keti chini na wizara yako na mtengeneze foreign policy mzuri ambayo italeta international.
Na bila shaka huyo ni mwenzangu Bramwell Bwire akiwa kule katika kaunti ya Kisumu, akiwa na mtaalam wa masuala ya kidiplomasia na masuala ya sera za kimataifa, wakiweza kuzungumzia sera mbalimbali ambazo Kenya imeweza kufanya na nyingine zikionekana kwamba huenda ni makosa ambayo yanaiweka Kenya katika